Inaashiria tunakokwenda ni kuzuri zaidi. Mechi 4 ndani ya siku 13 zote tumekwenda kupata matokeo mazuri. Tunaamini kwamba hii ni mechi nyingine, ni mechi tofauti kabisa. Mwalimu Fadlu Davids atakwenda kuitengeneza timu katika game approach nyingine kabisa. Tunajua tunakwenda kucheza mechi ya kimataifa. Tunajua tunakwenda kucheza mechi ambayo ni mechi ya fainali ya shirikisho barani Afrika. Mimi naamini mwalimu atajipanga vizuri. Uzuri wa ile mechi na ubora wa ile mechi, Mwalimu Fadlu ameshafanya kazi wapi? Morocco. Anawajua vizuri RS Berkane. Ni mwalimu ambaye nafikiri atajipanga, ana wanajeshi ambao wako kamili. Inshallah, mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tukisimama kwenye dua na sala mwaka huu wetu.
Hizi ni mechi ambazo mnazifanya kama mazoezi kuelekea fainali yenu dhidi ya RS Berkane.
Hatuwezi kufanya mazoezi wakati tunatafuta point brother. Kuna watu walitupita zaidi ya pointi 12, leo tofauti ya pointi 1. Nendeni mkawaambie Mwenyezi Mungu tunaendelea kumuomba wasicheze. Watu wa mpira tutaendelea kucheza.
Umemsikia Ali lakini
Ali Shabani kama umesikia?
Tofauti sana, mimi nasemaga msiharibu majina ya watu. Ali ni mimi, Ali Omari Mikoi. Sema umemsikia Alphonse. Mbona mnachanganisha majina haya?
kumbe ni Alphonse.
Akina Ali nao tuna uwezo mkubwa. Akina Ali tuna muda wa kutafakari. Akina Ali tunajua kuongea na vyombo vya nini? Vya habari. Na ndio maana leo tunazungumzia Simba anakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo sema Alphonse kwanza alafu tuendelee na mambo mengine. Sema Alphonse.
Alphonse anasema muandike maelezo atakubali kucheza.
Hatuna sababu ya kuandika maelezo. Hatuna sababu ya kumuomba mtu. Sisi Simba wajibu wetu ni kucheza mpira. Niwahi kusema juzi na waandishi wa habari. Simba tumebaki kwenye football. Simba tumeondoka kwenye sports. Na ndio maana nembo yetu sisi tunacheza football. Na ndio maana tunashirikiana na chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Na ndio maana tunashirikiana na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Tunashirikiana na FIFA ya dunia. Maana yake hawa wote bado wamebaki kwenye nini? Kwenye football. Yawezekana wenzetu bado wako kwenye sports. Kwa hiyo ukiondoa kucheza mpira watakwenda kucheza mdako. Ukiondoa kucheza mpira watakwenda kucheza rede. Ukiondoa kucheza rede watakwenda kucheza boxer. Kwa hiyo wao kama wameamua kwamba hawachezi, wacheni wasicheze. Muumba mbingu na ardhi aendelee kuwapa ukakamavu wasicheze, na ikiwezekana waende mahakamani.
Ikiwezekana
Waende mahakamani.
kwa kipi tena?
Waende mahakamani.
Wanasema nyie mbona mlitoroka mara ya kwanza, sasa hivi mnataka?
Nani anasema maneno hayo?
Ali Shabani kama alisikika jana.
Sio Ali, rudia maneno yako. Halafu nikujibu.
Afisa habari wa Young Africans.
Nani? Ana jina?
Si Ali Kamwe Kisugu?
Nimesema kama Ali Kamwe siwezi kujibu, mimi naweza kumjibia Alphonse.
Kwani anaitwa nani?
Ali mimi. Ali mimi.
Aya sawa, tumjibu kwa huyo ambaye unamfahamu wewe.
Wewe ndio umemsikiliza, sema. Unajua shida ya waandishi nyinyi waoga. Semeni tunavyosema. Mbona mnatuuliza wanavyosema wao? Kimsingi iko hivi. Moja katika vilabu bora barani Afrika ni Simba Sports. Na ubora huu umepatikana kwa sababu ya kucheza nini? Mpira. Sisi tunakwenda kucheza mpira. Na ndio maana kesho kutwa vijana wanapanda ndege wanaelekea wapi? Morocco. Kwenda kucheza. Kama hawachezi waambie Kisugu anamuumba mbingu na ardhi, Mungu aliumba mbingu, msicheze. Tumekosa nini? Mashabiki wa Simba, kesho kutwa tunakwenda kushuhudia fainali ya shirikisho barani Afrika. Leo tumeshuhudia ligi ya NB. Tunakosa nini Simba? Nendeni mkawaambie watengeneze katiba yao vizuri. Moja, katiba zote duniani ni kusikiliza utawala ambao unaofanyaje? Unaokutawala. Viongozi wanasema hatuchezi, wao wanakuja na mijezi yao nyoka nyoka, wanakuja uwanjani wanafanya nini? Waambieni wasije.
Sheikh Kisugu, umemsikia Kaduguda?
Mwina Kaduguda alikuwa kiongozi wa timu yenu.
Yupi huyo? Hapana, sikumsikia.
Bodi ya wakurugenzi.
Sikumsikia.
Alisema kwenye moja ya media kwamba hadhani kama nyie Simba mlizuiliwa kwenda Yanga pale getini.
Sasa mimi nimjibie nini kama yeye adhani?
Na ni moja ya kiongozi wenu ndio maana.
Nasema kiongozi wa Simba Murtaza Mangungu, kiongozi wa Simba mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji.
Aliwahi kupita hapo.
Nisikilize, nisikilize Sheikh Wesu, umeniuliza.
Nimekuuliza Kisugu.
Mimi nakwambia wenye viti ambao walifanikiwa umepeleka Simba fainali ya shirikisho barani Afrika. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji almaarufu Mo. Hawa ndio wenyekiti. Wajumbe wa bodi Salum Abdalla Tai Ageni, wajumbe wa bodi Clantus Magoli, mwanamama Shupavu Asha Baraka, chini ya CEO Madam nani Zube. Hao ndio viongozi wa nani?
Amumtambui kwa.
Lakini si alikuaga Kisugu kipindi hicho?
Alikuwa patents umepita katika hilo somo. Tuko katika nyakati, hatuzungumzii zilizopita, tunazungumzia Simba anacheza shirikisho, fainali ya shirikisho barani Afrika. Tunachozungumzia namna ambavyo Simba wanasafiri kwenda wapi? Morocco. She, niwashukuru sana tajiri yangu Abbas, mtaalamu wa kuzospea Kariakoo, ananiambia muda umefika. Mimi nakambagala mkoa wa Pwani. Asante, niwashukuru sana waandishi.